Asante NYEMBO TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ukhti Zabibu binti Hussein. Mimi ni mwanafunzi wa Madrasat Mahdia iliyopo Lumo Mwanzo. Ama kwa hakika mada yetu ya leo, maadili ya Kiislamu kwa mwanamke wa kisasa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuishi katika misingi ya kiimani. Allah ametuamrisha tuishi kwa kumfuata yeye, lakini leo ni msiba mkubwa kwa wanawake, ni msiba mkubwa kwa wakina mama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika mwanamke hathamini stara ya mwili wake. Dunia inatudanganya, dunia inatuhadaa, tunaifata dunia inavyotaka na kuyaacha yale ambayo Allah ametuamrisha. Hapa duniani tunapita, sisi ni wasafiri, tunasafiri, na msafiri anaposafiri wenyeji huwa wanajiandaa kupokea zawadi. Ama kwa hakika mwenyeji wetu ni kaburi, anatusubiri twende na zawadi zetu mikononi. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wanawake, nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kujistiri. Mwanamke jistiri, mwanamke vaa stara. Wanawake wa sasa hivi hawajistiri kwa sababu wameipa mgongo elimu ya dini, wameyapa mgongo maamrisho ya Allah, na Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani yake tukufu, yeyote atakayeyapuuza na kuyapa mgongo maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, basi na yeye Allah siku ya Kiyama atampuuza na atamsahau. Watukufu wa Islamu, huu ni msiba mkubwa sana. Wewe ukisahaulika kwa Allah, Allah akusahau, ni nani atakayekutetea? Watukufu wa Islamu, tuvae stara, tujistiri tupu zetu wanawake. Ukijistiri mwanamke, hata mwanaume atakutamani. Ukijistiri mwanaume atawishi kuja kwako akuone mwili wako kwa halali. Lakini leo Waislamu tunatembea mapaja wazi, kichwa wazi, tumesuka rasta, tumesuka nywele ambazo Allah ametukataza, ila kwa kuwa dunia ni shamba la kujivuna, mtu anajiona amependeza, mtu anajiona there is no one like yeye, ila kumbe dunia inakuhadaa maskini, dunia inakupotosha mja wa Allah. Utaenda kwa Allah ukiwa dhalili. Jitafakari, jitathmini, amka, soma Qur'an. Mwenyezi Mungu anatuambia khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, mbora wetu katika hii dunia ni yule aliyoisoma Qur'ani na akaifundisha. Wengine wote mnaifuata dunia, dunia inawahadaa, dunia si chochote, dunia si lolote. Watukufu wa Islam, tujitahidi kumcha Allah, tumuogope Allah, tukumbuke kuna kifo, tukumbuke kuna kaburi, nyumba ya giza, utakufa, utaenda kaburini. Jitathmini, umejiandalia nini? Kipi kitakachokusaidia katika kaburi lako? Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ilmu auladakum alqur'ani, wafundisheni watoto wenu Qur'ani, fa innahu awwalu ma yanbaghi, hakika hiyo Qur'ani ni jambo la mwanzo linalompasa mtu an yataallama, na kujifundisha, min ilmi llahi, kutokana na elimu ya Allah, huwa ni hiyo Qur'ani. Mtume anatuambia tujifundishe Qur'ani, tusijifundishe vitu ambavyo ni havina msaada na sisi. Ushauri wangu ni kuwahimiza watoto kuwapeleka madrasa, kwa sababu ukiwapeleka watoto madrasa watakuwa na hofu ya Allah, na ukianza kumjenga mtoto kiimani akiwa mdogo, akija ya kukua, kubadilika inakuwa ni ngumu sana. Tujitahidi kuwalea watoto wetu katika misingi ya dini. Sisi kama kina mama tuwe kiigizo chema kwa watoto wetu. Sisi kama wanawake tusimame, tuwahimize kina mama wenzetu kujistiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyotuumba hakuna mkamilifu isipokuwa yeye Allah. Mimi na wewe tuna mapungufu mengi mengi sana.